Okay, karibu kupitia hapa Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe unapata elimu mbalimbali ambazo zinahusu aidha afya yako ama mwingine ambaye anasumbuliwa, unaweza ukapata elimu na ukamwambia kimsingi kabisa na mambo yakawa vizuri zaidi. Hili ni darasa tosha la afya ambalo Mandai TV anakuwa anaandaa masomo mbalimbali ambayo yanakuwa kimsingi tunasoma sisi na kukupa update mbalimbali. Mimi naitwa Sigfridi Kiawike, more info, more update ambaye anatumika kupitia hapa pa Mandai TV. Ijue nguvu ya bamia katika kupambana na mafua. Kimsingi, ugonjwa wa mafua huathiri mirija ya kichwani kwenye mfumo wa kuvuta pumzi. Mara nyingine athari hizo huletwa na virusi aina mbalimbali kupitia kwenye hewa au vumbi. Sababu zinazofanya mtu augue mafua ni kukosa kinga ya kutosha mwilini kwa kuwa afanyi mazoezi ya mwili, anaishi sehemu isiyo na hewa ya kutosha na anakula chakula kisichostahili. Dalili za mafua ni pamoja na kuumwa kichwa na homa, kikohozi ama kukereketwa kooni, kuchuruzika kamasi kama majimaji puani na uchovu wa mwili pamoja na maumivu ya viungo. Ni vyema kuweka mazingira ya kujikinga na mafua kwa kutumia kanuni za afya bora badala ya kuyatibu. Dawa za mafua anazotumia mgonjwa zinalenga kumwezesha arudi katika hali yake ya kawaida haraka. Ikiwa una mafua, tumia bamia. Kata gramu 100 za bamia katika vipande vidogo vidogo, weka kwenye chombo cha kupikia, tia nusu lita ya maji, funika chombo hicho kisichopitisha mvuke. Chemsha kwa muda wa dakika 10. Baadaye toa jikoni. Inamisha uso wako katika chombo chenye bamia ukiwa umekaa kwenye kigoda ama kiti chochote kifupi, huku umejifunika na nguo nzito. Ruhusu mvuke ukupate vizuri usoni huku ukivuta kwa ufasaha muda wa dakika 3 hadi 5. Baada ya maji hayo kupoa, kunywa na kula bamia zote. Fanya tiba hiyo mara 2 kutwa muda wa siku 3. Mafua yatakuwa yamekutoka. Kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mapora Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja ama kumsikiliza kwa makini, au tupigie simu namba 0745 90 06 00. Iwapo unataka ushauri ama maoni, unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandai@gmail.com. Na hii ni tiba kuhusiana na mafua. Mimi naitwa Sigfridi Sebastian Kiawike na hii ni Mandai TV.